Hi guys, tulisema tukipata kitu ama tukipata kastori tunaweza chanuana, tunachanuana. Tukipata mahali mtu anaweza enda vibaya ama mahali mtu anaweza pata shimo, unakuja unasaidia mwenzako. Leo nimekuja tushare kastori Kenya ni sensitive sana na ni kastori watu wanabebanga kimzaha mzaha ama watu wanaonanga ni kastori mdogo, lakini ni kubwa zaidi. Nimekuja tuongee kastori hapa. First of all, kama una date mtu yoyote unajua ameoa ama ameolewa ama mtu yoyote unajua ako kwa mahusiano na mtu mwingine, sana sana kwa ndoa, hebu nisikize na unisikize vizuri. Ukijua una date mtu ambaye either ni bwana ya mtu ama ni bibi ya mtu ama alikuwa bibi ya mtu wakaseparate, hii story ni yako. Sikiza na unisikize vizuri. Hapa kuna customer wangu nabebanga. Nikambeba jana akanipea ka story na nikaamua ili nikuja tushare na nyinyi ndio mkuwe na clue, ndio in case mtu akifanya kitu yoyote akuwa anajua consequences za story yoyote. Haya, story inaenda hivi. Huyu jamaa ni customer wangu, brother yake akakuwa na date mwanamke na wakakuwa urafiki yao imeendelea wetu kwa miezi 3, 4, 5 hivyo. But jamaa huyu madam alikuwa na date alikuwa bibi ya mtu na already alikuwa ameoleka, lakini kakuanga huyu madam, ule mwanaume alikuwa amemuoa alikuwa mwanaume wa kukaa kwa nyumba, yani alikuwa mwanaume lazy, hakuwa anafanya kitu yoyote. Kwa hivyo hata madam ndio alikuwa anafeed huyu jamaa na yeye ndio alikuwa breadwinner kwa hiyo nyumba. Madam akafikanga mahali akaboeka na huyu mwanaume, akajiuliza, how comes wanaume wengine wanajituma huko nje na wewe mwanaume hakuna kitu unafanya? Madam akaambia mjamaa, akajaribu kumsikiza venye jamaa atafuta kazi ama atafanya kazi yoyote, at least jamaa asaidiane kusimamisha boma na mama. Jamaa hakufanya kitu yoyote. Madam off of desperate kukua huyu mwanaume hamsaidii kwa kitu ama hamfanyi kitu yoyote, kwa biashara zake za kikazi hivyo, akapatana na huyu mwanaume. Sasa huyu mwanaume nakupea story yake. Huyu mwanaume akakuwa yeye jamaa anajituma, but si unaona huyu mwanamke bado ni bibi ya mtu, wakakuwa urafiki. Sasa hao ndio wamedate miezi 3, 4, 5. Madam akaona huyu jamaa ni mzuri na huyu jamaa anaweza saidiana, sababu huyu jamaa anajituma, madam anajituma. Madam akaamua ni aje, anataka kufile for divorce kwa ule jamaa wake wa kwanza, kale kamfuko kale kajamaa akapata ataka kufanya kazi yoyote. Si madam akaenda ka file for divorce, akaamua wachane na jamaa. Jamaa alikuwa ashajua urafiki huyu madam na huyu jamaa mpya, huyu cha the new guy. Jamaa akaamua, mimi madam huwezi niacha. Madam wewe ndio umeishi kunifuga, madam wewe ndio umeishi kunipea chakula, unaniacha uniachie nani? Na unaniacha niende wapi? Jamaa akaamua haezi file for divorce, haezi kubali kusainia madam divorce. Madam wakasumbuana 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 mpaka jamaa akaitwa kwa wakili wa madam, akaambiwa jamaa, madam ameamua hataki muendelee, hebu msainie divorce, hebu msainie, anataka kuisha divorce. Muachane, mtu aishi maisha yake. Kajamaa kakajua wewe mjamaa, si wewe ndio umenivurugia bibi, si wewe ndio umeonyesha bibi yangu mimi si mzuri, si wewe ndio umeonyesha bibi yangu hata kabisa mimi sifanyangi kazi, mpaka umemuongeza machungu juu yenye alikuwa nayo. Kajamaa nitakufundisha. Kajamaa kakaenda kakajua jamaa ana date madam, na kakajua mpaka jamaa kakapata mpaka kastori kajamaa, kakachunguza chunguza jamaa, kakajua mpaka jamaa wanafanyishanga kazi na madam na venye anapelekananga. Sasa story imekuja kuharibikia hapa. Madam bado wakiendelea kudate na huyu jamaa, imefika usiku. Madam alikuwa anawekwa tuseme kama katown tuseme kama 5 kilometers mpaka kwenye jamaa anaishi. Kwa hivyo jamaa walikuwa anakamzoea, jamaa anakuja ana drop madam kwa ka center ka huko, madam anachukua nduthi inampeleka mpaka kwake nyumbani. Kwa hivyo ikakuwa jamaa kumbe huyu kabwana kake kamejua vile kastori kanaenda, venye madamu anakuja wanaachana, jamaa madamu anachukua nduthi inamfikisha sasa kwake home. Kwa huyu jamaa alishaijua mpaka huyu jamaa ashaijua mpaka bwanake, na anajua bwanake kuna venye jamaa bwanake hafurahiangi ni kukua kuona huyu madamu. Already wameamua ni wataachana, lakini hawaja divorce bado. Kwa hivyo jamaa akaamua ni aje, akaambia madam, mimi sitakuwa nakufikisha kwako, mimi nitakuwa nakufikisha center, unachukua nduthi inakufikisha kwako home. Kwake home si mbali sana, tuseme ni kama 4 to 5 kilometers. Jamaa akaamua ni aje, sawa. Aya, madam hiyo siku sasa, ile sasa ngori imekuja kukujia. Kajamaa kakajua, kakafuatilia bibi na kakafuatilia stori za bibi venye bibi anaendanga, Venye bibi anaenda anapatana na huyo jamaa, venye wanapatananga, venye wanaendanga, akakafuata story zote. Kakajua we madam, utajua unijui. Jamaa ni aje hiyo siku sasa, hiyo nguri sasa ilikuja kumshika. Jamaa ameenda, wameachana na madam, madam amepanda nduthi. Madam kupanda nduthi, madam alikuwa na simu mbili, kasimu ka button na simu ya touch. Madam akabeba simu ya touch, akasahau na simu ya button kwa kiti ya gari, kwa alikuwa amekaa hapa mbele, alikuwa na jamaa. Si wakahagiana, jamaa madam akachukua nduthi sululu mpaka kwao. Jamaa na yeye akajua sababu already madam ameshaenda, hana nguri. Kugeuka hata hajaenda kitu 100 meters akaona na nikaona simu ya madam ya button, tufanye aje? Nahitaji nipigie madam nimwambie simu yake ya button amesahau hapa kwa gari. Madam ikakuwa ni sawa. Si jamaa akapigia madam sasa kwa ile simu ya touch, amwambie ameacha kasimu ka button kwa gari, amesahau hapa kwa gari. Akapiga missed call nne, madam hachukui. Akashindwa kwa nini madam hachukui simu. Akafikiria maybe madam ako kwa nduthi juu bado hajafika, wacha nimpe dakika kama 20 afike, nimpigie, nimwambie amesahau simu hapa, na akipata missed call atanipigia. Sikakuwa ni sawa. Jamaa tena after kitu one hour akapiga simu tena, ndio ajue ambie madam, we madam, simu yako ume nini hapa, simu yako ya button nimesahau hapa, jua venye utakuja kuikujia kesho, ama tutakapatana kesho nikupatie. Ikakuwa ni sawa. Jamaa akapiga missed call zikafika missed call 20, madam hachukui simu. Ai, jamaa akaanza kushika na wasiwasi, akaanza kushindwa rada, kwani kunaenda aje? Kwani kume nini story imeendaenda aje hapa? Lakini jamaa sishindania kwa sababu anafikiria maybe madam ameweka simu silent, ndio maana hachukui simu. Jamaa the following day kidogo hivi anakutwa na ma DCI. Ni aje, habari yako? Mzuri. Wewe ndio fulani? Eh. Sawa, tumekuja kukushika. Jamaa akauliza ni nini inaendelea, mnanishikia nini? Akaambiwa wewe, kuna story inaendelea na mtu wa mwisho anaonekana wewe ndio mliongea na huyu madam. Akasema mimi tulikuwa na madam saa 4 usiku, kwani kulienda aje? Akamwambia madam hakufika kwake. Madam alihijackiwa kwa barabara na nduthi na akabebwa na akaenda na yeye na haonekani. Na inasemekana mtu wa mwisho kuonekana ni wewe. Sababu hata simu yako ikiangaliwa, wewe ndio ulimpiga almost 20 missed call mara ya mwisho. Jamaa akasema ni ukweli, mimi nilipiga missed call hizo zote nikitaka kuambia madam simu yake iko kwa gari yangu na akuja chukue simu yake ndio aende nayo. Jamaa akaambiwa sasa wewe ndio first suspect. Na wewe ndio inaonekana wewe ndio unajua hii story. Utakuja kutoa wenzako. Jamaa akasema mimi hakuna kitu najua. Mimi hata nikipigia madam simu nilikuwa nataka kumwambia simu yake amesahau kwa gari yangu. Mimi hakuna kitu kingine inaweza kuwa imehappen. Kwani nini kunaendelea? Akaambiwa madam alikidnapiwa na hata haonekani. Madam hata anatresiwa hakuna mahali anaonekana. Kwa hivyo wewe ndio utatuambia kwenye ulipeleka madam. Unajua nani amemseti? Ni kale kajamaa kake. Kwa hivyo kale kajamaa kake kalikuja, kalipoona madam amepanda nduthi, kalimfuata hata hawakwenda kilomita 1. Kajamaa kakaambia mbogi yake, ndio ule mwenye mnataka mchukue. Kajamaa kakaenda kakachukua ule madam, wala majamaa wakachukua ule madam, walikuwa wametumwa na bwanake. Wakaenda wakapeleka madam na huku kwa kichaka, hata sijui ni wapi, na wakamficha na wakamuua. Sasa kumuua, jamaa akaambiwa ndio utatusaidia kutoa kwenye ako kajamaa huyo madam amepelekwa. Unaona sasa aka bwanake alienda akaambia DCI, mimi bibi yangu amekuwa akinicheat. Na mtu mwenye amekuwa akinicheat na yeye mimi namjua. Na huyu jamaa I think yeye ndio alipocheat na bibi yangu amemuua. Na either ama hajamuua, yeye ndio anajua kwenye madam ameenda. Si jamaa akachukua, akapelekwa ndani. Kupelekwa ndani amekaa cell siku mbili tatu, ndio huyo amepelekwa kotini. Kupelekwa kotini akakanusha mashtaka akasema mimi sijui hiyo story na sijui kulienda aje. Madam ndio huyo jamaa amepelekwa remand. Kupelekwa remand, kale ka jamaa bado sikanajua kenye kalifanya. After kitu 4 days 5 days kakaenda kwa madisia kakamwambia, hey, nimepigiwa simu nimeambiwa madam kuna mahali amepatikana. Silulu mpaka huko kwa kichaka sijui Nakuru sijui wapi huko kwa kichaka na huko Nakuru. Kajamaa sikamepeleka kama DCI. Ma DCI wameenda wamechukua chukua ma evidence sijui nini wamechukua, wakagather evidence ya kutosha. Jamaa akaonekana guilty. Lakini unasikia nikamseka amemseti. Imagine jamaa sasa alifungwa maisha. Na amefungwa kwa sababu gani? Kudate bibi ya mtu mwenye hakuwa amedivorce bwanake. Kwa hivyo mimi nitakuadvise kama uko hapo nje ama umeonga ina video yangu, kama unajua una date mtu bwana ya mtu ati wameseparate na bibi yake ama wanapanga kudivorce na bibi yake, mwambie kwanza aende adivorce bibi yake Na kuonyesha makaratasi za divorce ndio uendelee na urafiki na yeye. Usiingie kwa urafiki na mtu ujipate kwa ngori. Sasa hebu imagine huyu jamaa alikuwa genuine, hakuwa na kitu yote alikuwa anaficha, kuza hata hakuwa anajua kaka jamaa venye kamepangia bibi yake. Lakini kajamaa kaliamua kama akatakuwa na bibi yake, bibi yake atakuwa na mtu mwingine. Na kwa walikuwa wamefanya harusi ya kanisa, already wako na nini hiyo marriage certificate. Kwa hivyo jamaa aliua bibi sababu ya hizi vitu. Alijua bibi yake akimwacha hizi vitu zote itabidi wamegawana. Na sababu jamaa hajakuwa kiwork, possibility ya kurushwa nje yeye ndio haraka kutoka bila kitu yote. Jamaa aliamua ni aje, kwa bibi alikuwa anataka kupanga kumwacha, akamuua. Sasa hebu angalia huyu jamaa ameachwa kwa ngori inakaaje. Sasa hebu imagine huyu jamaa sahi amefungwa na hajulikani atasaidika aje, na story ishafungwa na kesi yake ishamalizika. Sasa hebu guys, ukiona kama umeona hii video yangu, kama unajua una date bibi ya mtu ama umedate mtu alikuwa bibi ya mtu lakini wakaachana, my friend, hebu kwanza ngojea wa divorce. Hebu kwanza ngojea wa separate, na si hata sana sana si kuseparate, wa divorce. Si kusema ati sababu mtu alikuwa ameachana na mtu ati wame separate ati bado hajawacha kukuwa bibi yake. Kisheria bado ni bibi yake mpaka ile siku wata file for divorce na divorce itoke. Kwa hivyo kama umeona hii video, tafadhali mjichunge huku nje. Hatutaki kuona mtu mwingine akiona mabaya kama hayo. Asante.